Lakini eneo la adhabu ambayo imetolewa, unajua miaka 5 ni mingi sana kwa mtu kama Mbwana Makata. Ni kocha ambaye tunamtegemea sana kwenye soka la Tanzania. Unapofungiwa miaka 5, maana yake hautajihusisha na kazi yako. Kama kozi unaweza ukaendelea kusoma, ukaendelea kusoma, ukaendelea kusoma, lakini kile ambacho unakisoma inabidi uje ukipractice uwanjani. Kwa sababu kwenye hizi kanuni pia kuna kipengele cha hizo adhabu za kufungiwa pamoja na fine. Nafikiri angepunguziwa adhabu ya miaka halafu akaongezewa fine ya kulipa ili tusimkose kwenye mpira wa miguu, kwamba afungiwe hata kama ni miaka 2 na hata kama atalipa hata kama ni milioni 5 whatever, lakini walau ile miaka sasa ipungue, kwa sababu tunaamini kwamba mpaka sasa hivi alipo anajua kwamba nimefanya kosa, na hata baada ya kuwahamasisha wachezaji wasicheze kwenye ile mechi, tayari baada tu ya pale aligundua kwamba nimefanya kosa. Inawezekana pengine alikuwa hajui labda kanuni inasema nini, pengine inawezekana, lakini kama alikuwa anajua kanuni inavyosema, maana yake pia baada tu ya maamuzi yale alishagundua kwamba amefanya makosa. Kama amegundua kwamba amefanya makosa, cha msingi ni kukiri mbele ya kamati husika na kuomba apunguziwe adhabu ili mambo mengine yaendelee kwenda, kwa sababu unavyofungiwa muda mrefu, maana yake pia hata ile karia yako inaweza pia kupungua kwenye ule ufanisi wa kazi, hasa kwa kocha kama yeye ambaye sasa hivi tunategemea mabadiliko makubwa sana kutoka kwa makocha wazawa ambao wameshindwa kuendana na ule ushindani uliopo kwenye soka la kisasa. Kwa hiyo anavyokaa tena nje kwa muda mrefu, maana yake ni kwamba kuna vitu vinaweza vikapungua kwake, mwisho wa siku asirejee tena Makata yule ambaye tunamfahamu.